Afande, kibegi hiki unachokiona kina vitabu vingi. Tukimaliza mazishi nitakualika ofisini kwangu tuje kutwalii kwa pamoja inshallah. Asante.
Tutaendelea kulipokea hilo sambamba na sisi wa Kristo. Ukiwa unayaomba mazuri basi utapata mazuri. Ukisoma kitabu cha Luka 11 mstari wa 9. Lakini sambamba na hilo tumeona mkiwa mnaendelea kusisitiza na mkisema kama angejua asingesafiri, kama angejua isingekuwa hivi, lakini tunaamini yote anayapanga Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye anayeamua. Soma Maombolezo fungu la 3 mstari wa 37 unasisitiza hayo pia. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa kila jambo, sababu tulitoka kwenye udongo na lazima turudi kwenye udongo. Soma kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17. Kwa hiyo yote haya ni kwa neema yake, tuendelee kumshukuru sana. Sasa naamini itabaki nafasi moja tu baadaye ya shukrani kutoka jeshi la polisi. Na Tanzania hii ni ya kwetu na haitakaa ya mtu mwingine isipokuwa sisi tuliozaliwa Tanzania humu. Hilo tuendelee kulizingatia sana sana sana. Lakini pia najua shehe yangu anajua huko kwake haya maandiko yako wapi, lakini kwa mimi Mkristo, amani hii unaiona imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Zaburi 34 mstari wa 14, Wakolosai 3 mstari wa 15, Warumi 22 mstari wa 21, Wafilipi 4 mstari wa 7, Isaya 55 mstari wa 12. Kwa hiyo tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu. Sasa yangu endelea.
Afande, uzuri wa leo na mimi natwalii kwa katibu wa baraza la ulama, kwa hiyo huwezi kunishinda hata kidogo. Sifa ya Mwenyezi Mungu ukiyasema maneno haya, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, yote ni katika namna ya kumzungumzia amani. Miongoni mwa majina mazuri ya Mwenyezi Mungu ni amani. Kwa hiyo afande, tunakwenda vizuri, na haya yote ni kwa sababu ya kumsindikiza ndugu yetu huyu, ni darweshi na ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afande, kibegi hiki unachokiona kina vitabu vingi. Tukimaliza mazishi nitakualika ofisini kwangu tuje kutwalii kwa pamoja inshallah. Asante.
Asante sana. Sasa tunaendelea na protokoli yetu.